Mtazamaji wa Main FM, tuko na Petimani wa Kuache, mzee wa Madrid mwenyewe. Lakini Petit, mimi nilijua inawezekana wewe mwenyewe ukapiga kitu bridge.
Hamna. Muda si tunao bado shehe wangu, mbona haraka? Muda tunao bado.
Sawa.
Umeona mimi natoa ni huduma ya kuwapaka watu bleach kupitia saluni yangu Rasta Safi.
Okay.
Umeona, kwa hiyo siku zote kwenye ni shughuli muandazi lazima uwe wa mwisho.
Okay.
Huwezi kuwa wa kwanza.
Kwa unahudumia watu. Na hii huduma umeanza toka jana au leo asubuhi?
Natoa ni huduma na nimeanza juzi tulivyokuwa ni kwenye mazoezi hapa na wachezaji.
Umeanza juzi. Okay.
Nilipomaliza hapo nipaka na baadhi ya mashabiki, na jana tulikuwa tuna hamasa pale Mbezi. Simuona, nilikuwa ni pale nilipaka watu wengi sana, na baada ya pale leo tangia saa 2 niko hapa. Umeona nishapaka na watu wengi na nawasubiri na wengine wanaokuja hao waliokuwa majumbani waliokuwa wapi, mimi naambia waje kwa wingi, wakate tiketi zao, wanakuja hapa wanapigwa bleach bure bila kulipia chochote. Umeona?
Samahani, unasema?
Unapigwa bleach bure bila kulipia chochote.
Utoe chochote? Hii ni Petit ya Yanga?
Mimi ni Petit kwa sababu hii ni Petit na Rasta Safi, yani kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga na naipenda sana timu
Kwa katika sehemu ya kuichangia timu yako ukaona lile Pacome Day, wewe umejitolea bure kabisa kupaka bleach.
kabisa. Bure kabisa napiga ni bleach. Yani kama naweza nikusafiri ni kutoka hapa kwenda South Africa ni kuangalia mechi ya Yanga na najilipia ni hoteli, najilipia ni ndege na vitu kama hivyo. Ni kwa nini yani nishindwe ni kusupport ni kuwapaka watu ni bleach mradi jambo letu liende ni vizuri na ipendeze na umeona na hamasa iwe kubwa zaidi, umeona, na kama ni mwitikio wa watu umeona issue ya bleach.
Mkubwa mkubwa.
Hata mimi nilifikiria ni mwanzo sikujua kwamba watu wote, nikachukua tu stock ndogo.
Wanaweza
Ndugu yangu jana ilinikatikia stock. Kwa hiyo imebidi niongeze na niongeze tena.
acha mazee. Mwitikio toka juzi mpaka leo hii tunavyozungumza hapa, watu takriban wangapi ukadiria? Kwa sababu inawezekana ulichukulia, inawezekana watu wakaja wachache, stock ikaja ikakata, ukaongeza nyingine tena. Mpaka sasa hivi unaweza kuniambia vichwa vingapi vimepakwa bleach?
Da ise, yani kama ni jana ni Mbezi, yani pale tumepiga ni kama watu 200.
Unasema?
Jana tumepiga ni kama watu 200 Mbezi. So
Kwa maana yake tunazungumzia almost kama 300 hivi mpaka sasa hivi tunavyoongea. Vichwa 300
na zaidi naweza kufika.
na zaidi.
Na zaidi mimi na clip nyingi sana na nitaunganisha clip zote, yani itakuwa ni clip moja ndio utajua ni kwamba ni watu wengi sana walifanya hivyo.
Okay. Leo mechi ya leo CR Belouizdad dhidi ya Yanga, unaizungumziaje Petimani?
Kimaandalizi mimi nadhani ni kikosi kiko vizuri, timu imejiandaa vizuri na benchi la ufundi, kocha ni kikosi chake amekipanga vizuri, kwa sababu ni timu yetu ni imeshiba, tuna wachezaji wazuri na wenye ni uzoefu, umeona. Kwa hiyo tunamuomba Mungu, umeona, lakini kitimu na tunajua ni timu yetu ni iko vizuri na tunaamini ni ushindi.
Okay. Kwa hawa watu ambao waliweza kuwapaka bleach, kuna star yoyote ambaye kama wewe ambaye tayari ushampaka Pacome Day? Kwa mashabiki wa Yanga.
Nikiacha wapo akina Movic,
Okay, Movic ya.
wapo akina nani, Daudi mshikaji yule, wapo wengi sana, yani mwapaka wengi sana, yani kuna wengine ni siwafahamu, lakini ni wengi sana ambao ni mwapaka.
Daudi Yanga wale. Watu wengi sana.
Na ukiacha hivyo kuna wengine ambao wanasema wanakuja wako njiani, bwana sisi tuko njiani tunakuja, tukifika nje tunapiga ni bleach afu ndo tunaingia ndani. Kwa hiyo ndo nawasubiri, ni wengi sana. Mimi nitakushangaza, ni kuna wengine ambao hujawatarajia, lakini utawakuta na bleach ndani.
Ndani humo.
We
Kwa hesabu ya haraka haraka, kuna mtu anaweza akawa anaona saa nyingine bleach kuweka siku za kawaida kawaida labda kama bei rahisi hivi. Kwako wewe mpaka sasa hivi unaweza kusema ni tathmini ya gharama kiasi gani inaweza kuta wewe umeichangia Yanga?
nisijakaa nikupigania hesabu yani bado, kwa sababu
Tufanye kitu kimoja, tufanye kitu kimoja.
kikawaida ni bleach ni ukiweka mimi yani kwangu ni bleach, yani naweza nikakuweka 30,000.
Kikawaida wewe kwa mfano kama saluni kwako elfu
30 kwa mtu mmoja,
kwa mtu mmoja, na mpaka sasa hivi umegusa vichwa zaidi ya watu 300.
zaidi na watu hao.
Yanga inabidi kufikiria sana
Mimi naipenda timu yangu sana, sio mchezo mzee. Yani mimi mpira haukuwa naupenda sana, lakini kiukweli nimejikuta nimeingia deep kwenye ni mpira sana, na naipenda Yanga vibaya mno yani.
Kwenye mpira.
Kwa hiyo yani sioni kama nimepoteza. Nimeona ni fursa kwangu mimi kwa sababu napata nafasi pia kuitangaza na saloni yangu zaidi, umeona.
Okay.
Kwa hiyo mimi kiupande wangu sijaangalia hapa, nimeangalia mbali zaidi.
Mbali zaidi.
Yeah.
Bwana, shukrani sana bwana Petit.
Asante sana.